Anaitwa DJ Lawi.
Ndio.
Na hivyo ndivyo ambavyo ameamka na amekiamsha ndani ya Kiamshe Mixing.
Mixing.
Ndivyo ambavyo tumeamka hivyo, ametuamsha hivyo, ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 6.
Oh yes. Nusu ya mwaka.
Tarehe 12 ya mwezi wa 6 2024.
Ndio.
Karibu sana kwenye baraza lako, mdau wetu wa nguvu kabisa, ambaye time hii hapa umefungulia 103.3 popote pale ambapo uko. Bado mapema, 2:12 na dakika 3.
Mapema mno.
Bado mapema sana.
Nafasi bado ako nayo.
Kabisa. Wewe karibu sana bwana kwenye baraza lako kuelekea 4 kamili za asubuhi. Pale ndipo ambapo tunaweka nukta kubwa ya baraza kwa siku ya leo.
Ndio.
Leo tarehe 12, kesho tarehe 13. Bajeti inasomwa tarehe 13 mwezi wa 6, bajeti ya mwaka huu.
Kesho tarehe 13.
Kesho ni tarehe 13. Jana ulini
Ah, bwana mwenyekiti bwana. Kesho juma ngapi?
jana kesho si ndo Alhamis MJ.
Alhamisi.
Kesho ndo bajeti kuu ya serikali inasomwa.
Ah. Kweli? Ndio bwana, tarehe 12.
Jana ulinipeleka kushoto.
Ah. Tarehe 12 Alhamisi. Kesho hiyo.
Kesho
Akili, mioyo, macho, masikio ya Watanzania itakuwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ya Watanzania ndio kabisa.
Na tukasema kama itawezekana, basi walau tupate mapumziko, tufuatilie budget.
Sawa, hiyo umeisema wewe MJ, ni mtazamo wako.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kutoa mtazamo wake katika kile kitu ambacho anaona kinafaa. Kwa hiyo wewe huo ni mtazamo wako, umesikika. Na unaozungumza toka jana unausisitiza.
Tazamo wenye tija ndani yake.
Siku nzima unajisi, ulisema mwenyewe, ulituambia hapa kwamba unapokuwa ufanyi kazi kwa siku jua kwamba umekwepa kodi
Hiyo ni maalum kama ilivyo tu sherehe za kitaifa, na yenyewe inaingia hapo kwenye shughuli ya kitaifa, na yenyewe inaingia hapo.
kwenye shughuli ya kitaifa. Bwana, mahakama imeamuru OCD Dasi kumlipa raia shilingi milioni 10.
Walikosea nini? Walikosea nini?
Sasa hii ni kutoka kwa mujibu wa Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo imemhukumu mkuu wa upelelezi OCD CID wilaya ya Babati Richard Mwaisemba na katibu tawala Dasi wa wilaya hiyo Halfan Matipula kumlipa raia mwema, na sio tu raia mwema shilingi milioni 10 kwa kumweka mahabusu bila uhalali.
Mwema.
Hii ni katika kesi namba 16 ya mwaka 2023 ambapo Lawrence Tara aliyesimama mwenyewe kortini alifungua kesi dhidi ya Mwaisemba na Matipula baada ya pamoja na kumuunganisha na mwanasheria mkuu wa serikali AG akiwadai wote kwa pamoja fidia shilingi milioni 50. Lakini hukumu imetoka ambayo imepatikana Juni 11 katika mtandao wa mahakama. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Manyara John Kahyoza amewaamuru Mwaisemba na Matipula kumlipa mwananchi huyo shilingi milioni 5 kila mmoja, na akasema kwamba haoni kwa namna yoyote ushiriki wa serikali katika matendo hayo ambayo yamefanywa na mkuu wa upelelezi pamoja na katibu tawala huyo wilaya, kwa kuwa kiongozi anapovunja sheria anakuwa amejitoa katika kutekeleza majukumu ya serikali bila utashi binafsi.
Ndio. Kwa hiyo anakaa mwenyewe kama kwa jina lake.
Kwa hiyo na hii hukumu pia inaongoza orodha ya wateule wa Mheshimiwa Rais ambao mahakama iliwaamuru kulipa fidia kutokana na kutoa amri zilizosababisha wananchi kukamatwa na kuwekwa mahabusu.
Yawezekana labda pengine kuna jambo lilitokea. Na kama kuna jambo limetokea, mara nyingi huwa kinachotokea pale ni kukamata kamata. Wanakwenda kubagua mbele ya safari kwamba ulihusika ama hukuhusika. Yawezekana ndicho ambacho kilitokea. Sasa tumekuwa na utaratibu wa nchi hizi za kwetu hizi za Kiafrika, yani huo umeonewa hujaonewa, huwa tunasema tunamwachia Mungu. Lakini kwa mataifa ya wenzetu ambayo yamekwisha kuendelea miaka mingi iliyopita, atakupeleka mahakamani kwa namna yoyote ile na utamlipa. Na ndicho ambacho kimetokea kwa ndugu huyu wa Babati, Kwamba ameona yeye hakutendewa sawa, kwa nini nikamatwe bila kuwa na sababu ya msingi, hawana hakika na kile ambacho nimekifanya, wamenipeleka ndani na sikuwa na mashtaka aina yoyote, sasa ndani nilienda kufanya nini?
Na hakufunguliwa mashtaka yoyote.
Kwa hiyo sheria imekaa upande wake, imeamuru viongozi kumlipa.
Na kilichotokea sasa, story ambayo ilivyokuwepo, ambacho kimefanya mkuu wa upelelezi na katibu tawala wa wilaya kupewa hukumu hiyo na mahakama.
Ndio.
Kwa mujibu wa hukumu hii ya Jaji Kahyoza, ni kwamba Tara alikamatwa na polisi Juni 13 na kuwekwa mahabusu kwa siku 9
Za kutosha.
hadi Juni 22 alipoachiwa kwa dhamana, lakini hakuwa amefunguliwa mashtaka yoyote. Ilikuwa ni 2020. Na katika ushahidi wa mbele ya mahakama, Tara alieleza kwamba hiyo Juni 12, 2020 alipigiwa simu na mdaiwa wa kwanza ambaye ni mkuu wa upelelezi akitakiwa kufika ofisini kwake siku inayofuata, na alikwenda saa 7 mchana akiwa na wakili wake ambaye ni Lista Tadei. Sawa, na mkuu wa upelelezi akamjulisha kwamba mtuhumiwa anakosa la uchochezi, hivyo anatakiwa kuwekwa mahabusu, lakini mwananchi huyo akataka apewe maelezo zaidi mbele ya wakili wake mwingine John Mwita, ila hilo nalo halikuwezekana. Lakini pia aliomba apewe maelezo ya kosa alilotenda, lakini pia na kupewa dhamana, lakini hakuwa amepewa na akawa amewekwa mahabusu. Licha ya wakili wake kufanya jitihada za mara kwa mara kuomba mteja wake apewe dhamana, lakini haikuwezekana. Na Juni 15 makachero wakataka kumchukua maelezo tena mbele ya wakili wake mwingine huyo, na hilo nalo pia halikuwezekana. Kwa hiyo mkuu wa upelelezi akamtaka mwananchi huyo apelekwe ofisini kwake, na alimjulisha kwamba anafanya utaratibu ili aweze kudhaminiwa kwa masharti kama ataacha kuongea ongea, masharti ambayo mwananchi huyo aliyagomea. Alipewa masharti na
Ya kuacha kuongea ongea. Anatakiwa kuwekewa bungo mdomoni.
akayagomea.
Bungo likae mdomoni ushindwe kuongea.
Sasa huyo ni mwananchi MJ ambaye huenda kwa namna moja ama nyingine anaijua sheria, na ndio maana yes, ana uelewa mpana kuhusiana na masuala ya sheria, na ndio maana hata alivyopigiwa simu na mkuu wa upelelezi hakwenda peke yake, alikwenda na mwanasheria wake.
Ana uelewa mpana.
Yani alikwenda na mwanasheria wake kwa sababu kuna lolote unaweza ukazungumza afu likatumika pia.
Kwa sababu alikuwa anajua sisi ni watu wa aina gani.
Unajua likaja likatumika pia kwa sababu wewe sheria huijui vizuri.
Kukuharibu mwenyewe ndio.
Kwa hiyo akawa amekwenda na mwanasheria wake. Sasa vipi kwa sisi wananchi wa kawaida ambao kwanza hatuna uwezo wa kumudu kuwa na mwanasheria? Cha kwanza, haumudu kuwa na mwanasheria, lakini pia sheria huijui. Yaani wewe binafsi haki yako huijui pale inapotokea umekamatwa, umepelekwa kituoni, hauijui haki yako vizuri kwamba nini kinatakiwa kufata baada ya mimi kukamatwa kupelekwa kituoni.
Nafikiri angekuwa ni mtu wa kawaida, leo tusingekuwa tunazungumza haya ya viongozi wa serikali kuamriwa kulipa milioni 10 kumlipa huyu ndugu wa Babati pale. Lakini kwa sababu kwa namna fulani kuna mambo anayaelewa, leo tunazungumza haya. Na hii itabaki kuwa ni somo kwa watu wengine. Haya mambo yamekuwepo kwa kiasi fulani. Yaani mtu utahitajika sehemu fulani, namna ambavyo ukifika unavyochukuliwa. Yaani huchukuliwi kama mtu ambaye umekwenda kuripoti mwenyewe pale kituoni. Unachukuliwa ni kama mhalifu ambaye huna hakika kama ni mhalifu kweli, lakini tayari ndo mhalifu. Yaani umefika pale, tumekutuhumu lakini tumekupa kosa la moja kwa moja. Siku 9 ni kinyume na utaratibu. Hujafikishwa mahakamani, hujafunguliwa kesi aina yoyote, humo tu ndani umetulia. Lakini kama vile viongozi waliamua tu kukomoa kwamba kwa nafasi zetu tulizonazo acha tukiweke ya adabu. Lakini sasa ni somo tumelipata kwamba tujifunze kwamba ukienda eneo kama huwezi kujitetea basi tafuta mtu ambaye anaweza kwenda kukutetea.
Kukusaidia kukutetea.
Kukutetea. Kwa hiyo huyu ni mmoja, lakini ametoa funzo kwa watu wengi ambao wamepitia kwenye changamoto kama za huyu mtu mmoja na pengine haki yao hawajawahi kuipata. Niliangalia ilikuwa ni mkutano wa mkuu wa mkoa, ilikuwa ni mkuu wa mkoa wapi yule bwana? Nafikiri wananchi walimtuhumu mheshimiwa diwani kwamba kuna mambo hayaweki sawa sawa pale, kuna masuala ya rushwa na nini. Mkuu wa mkoa akaamuru mheshimiwa diwani aende akapande gari la polisi.
Lakini namna alivyochukuliwa na polisi haikuwa sawa. Haikuwa sawa.
Sababu hakuwa amekaidi chochote.
Hakuwa amekaidi chochote kile. Sawa, wananchi wamemtuhumu. Nakumbuka wananchi wamemtuhumu. Hakuna uthibitisho wa aina yoyote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza nenda kapande gari la polisi mwenyewe. Na mheshimiwa diwani alisema pale, akasema aliitikia, unaona kabisa kwamba anakwenda kupanda ile gari. Lakini namna alivyochukuliwa na askari pale haikuwa sawa. Haikuwa sawa hata kidogo. Kwamba mwenyewe amekubali kwenda kupanda, namna alivyochukuliwa, alivyo pandishwa ile inaitwa Tanganyika jeki ile haikuwa sawa hata kidogo. Na ni kiongozi wa wananchi.
Kwa nini Tanganyika?
Kesho kutwa anarudi tena pale uraiani, mmeenda kule kesi haijawa sawa sawa, amerudi uraiani kuongoza wananchi, lakini ndio Tanganyika jeki limuhusu pale. Ile ni udhalilishaji, sio sawa hata kidogo. Kwa sababu tunasema pale hakukuwa na kosa alilofanya zaidi ya kutuhumiwa na wananchi. Lakini alielekezwa akapande gari la polisi mwenyewe, akakubali kwenda kupanda ile gari. Sasa mkwido ule ulitoka wapi?
Kulikuwa kuna sababu gani?
Hakuna sababu yoyote ya kumdhalilisha vile.
Kwa sababu hakuwa amekaidi kitu chochote.
Hakukaidi chochote kile. Kwa nafikiri tujifunze, tuwe na masomo ya namna ambavyo mtu kama ametii sheria bila shuruti yoyote, kwa nini asichukuliwe kama binadamu tu wa kawaida? Yaani mpaka watu wampige Tanganyika jeki ndio ionekane kwamba watu wamefanya kazi. Ile sio sawa.
Karibu sana kwenye Roundabout ya CFM kuelekea 4 kamili za asubuhi. Nambari yetu ni moja tu ambayo unaweza ukatuandikia ujumbe wako 0739 103 300. Sisi tuko hapa kuelekea 4 kamili za asubuhi. Emmanuel Mabalo yuko hapa, mimi naitwa Sona Tanduka. Good morning.
No, it's Bongo.